United Opposition. Mi nashangaa ni nini inafanyika kwa United Opposition ambayo tuna lose viti.
Order, order. Endelea.
Sawa, acha nianze Mr. Speaker kusema hivi. Mimi kama kijana wa support, ama support wa United Opposition, nataka kuambia United Opposition hii yetu, we are not united. Na muache mchezo. Hakuna venye tunaweza lose seat including kiti ya Momenje ambayo sisi ilikuwa kiti yetu. Tuna lose kiti ya Evurore kwa UDA ambayo ni ya Mount Kenya. Justin Muturi na chama yako ya DP na Senator Lenny Kivuti the former na hiyo chama yako ya Umbas, hiyo chama zenu zote mvote mwingie DCP. Hatuwezi leta mchezo hapa tena. Mnakuja mnadanganya Rigathi Gachagua. Wewe uko na kachama hapo. Na hiyo Embu County mlikataliwa. Mmekuwa hapo Embu County tangu tuzaliwe. Saa hii tukubaliana na watu wa Embu. Kuanzia Mount Kenya East, kiongozi wa hiyo East yote ni John Gitonga Mukunji. Kama Gitonga Mukunji angekuwa hapo, hizo viti hatungeruhusu. Watu wawili mko na experience kwa uongozi more than 30 years, mnaruhusu kiti ya MCA. MCA mlikuja hapa mkatanganya Mbeere North, sisi kama watu wa DCP, hiyo candidate wetu wa DCP tukamweka kando, tukaweka wenyu wa DP akapoteza. Hiyo Mbas Mmiji ward by election amepoteza. Hao wazee wawili amuka United Opposition. Na Embu nataka kuambia hata sisi Mbarire hivi, usidhani nao ati kwa sababu mmekula na UDA ama hizo by election mmekula sasa na UDA 2027 unarudi wewe unaenda nyumbani. Na watu wa Embu na watu wa Embu Tharaka Nithi, kiongozi ambaye tutakuwa tunasikiza ni John Gitonga Mukunji. Kwa sababu gani? That is the hiyo huyo ndiye the senior most kiongozi tuko naye hapo. Hao wengine ni malenge kabisa. Justin Muturi umekuwa speaker, umekuwa mbunge wa Mbeere North. Hakuna kitu uliletea watu. Unafanya aibu hadi polling station yenye ulivote jana ulishindwa. Unatuambia uko United Opposition. Wachani kudanganya Riggy G. Nyinyi ndio mnafanya turuhusu huko. Na saa hii ni kuongea ukweli. Hakuna tu chama twingine hapa Mount Kenya. Chama kama CDCP you forward uingie huko. Wacha kutudanganya hapa United Opposition. Shame on you Muturi.
Thank you. Pata deputy president. Haya, nani songeni nyuma hapa. Thank you Mr. Speaker, sir. Youth leader. Songa kwa hii. Songa nyuma kidogo. Nataka space ndio hata nini.
Ni Walter. Bwana Spika, nataka niongee kwa mada mbili peke yake. Nianze na mada ya boundaries, Bwana Spika. Bwana Spika, mimi niko hapa kwa niaba ya watu wa Migori, Migori County, Bwana Spika. Nataka watu wa IEBC, Bwana Spika, order. Ni nini shida yako bro?
Bwana gol japiko no kanyo.
Spika, naongea kwa watu ambao wanaitwa Wakuria. Bwana Spika, nataka IEBC ifanye jambo la busara, ipe Wakuria kaunti yao. Wakuria wameteseka hii Kenya sana, Bwana Spika. Wakuria wamekaa chini ya watu, Bwana Spika, kwa miaka nenda miaka rudi. Nataka IEBC wafanye jambo la busara, peeni Wakuria haki yao, wapee kaunti, watoke kwa kaunti ya Migori. Migori ni kaunti ya Wajaluo, wakae na kaunti yao na Wakuria wakae na kaunti yao, Bwana Spika. Spika, order.
Wacha kusema order, speaker ndiye anasema order.
Order.
Order, nani please, please.
Sio wewe.
Oi.
Wewe.
Simuache niongee please, nini shida yenu?
Oi. Order, nani tulia, tulia. Oi.
Hakuna swali.
Makosa gani amefanya kusema Kuria ikane kaunti yake na ikae na kaunti yao? Hiyo ni order gani umefanya?
What is wrong with you?
Ah, ngoja, ngoja.
Sitaki swali.
Order, order.
Sitaki swali, Spika. Spika, sitaki swali.
Order. Mimi sioni makosa hapo.
Ongea kizungu hataelewa. Sitaki swali.
Order. Haya.
Spika.
Chukua moja, alafu order, order please.
Hapana, sitaki swali. Mvua inanyesha. Spika.
Order, order, order. Wewe speaker tulia. Tulia, we don't have time. Order nani? Please members. Haya. Chukua moja. Haya kuja.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm Mr. Sirare. Mr. Speaker, I'm coming from Migori, Suna East constituency. Mr. Speaker, Migori is a metropolitan place where Odia wanaishi, Waluhya wanaishi, Wajaluo ukisema Migori ni mali ya Wajaluo peke yake, Mr. Speaker, that one is very wrong. Kama hauishi Migori, wewe ongelelea Kisii peke yake.
Spika, mimi sijaongea hii mada kwa ubaya bwana Spika. Nimesema kama IEBC wana review boundaries, waangalie watu wa Kuria. Kuria wapewe county na wao wajisimamie bwana Spika. Sisi kama Kisii tuko na county mbili. Kwani wao mbona wasipewe county yao? Hatutaki watu wa Kuria wanyanyaswe na wako na constituency tatu. Wao pia ni watu wapewe county yao bwana Spika. Spika, niende kwa mada ya pili na ambayo ya opposition. Bwana Spika, nimeona watu juzi Kisii wanasema wao ni opposition, wanasema wao wanataka kutoa Ruto. Bwana Spika, mimi nataka niambie wale wa chama walienda Kisii. Kisii sio ODM ama sio opposition. Mulienda huko kuchokoza Simba Arati. Shame on you. Wakisii hawataki mambo yenu bwana. Bwana Spika, mimi nilishangaa Gachagua anatuambia eti sisi Wakisii na Wakikuyu eti ndio tumejaa kwa jela. Stupid bwana Gachagua. Gachagua, sisi hatuko kwa jela. Watu wenu ndio wako kwa jela. Wewe unakuja kutuambia Kisii eti Wakisii wamejaa kwa jela na Wakikuyu. Wewe nani alikuambia hayo maneno? Sisi Kisii tunatambua Simba Arati. Huyo mwingine ni wa Gachagua na wa Uhuru Kenyatta. Na sisi tumesema tawe. Kisii tunaenda na Simba Arati. Akituambia ni two term, ni two term. Wewe ni nani unakuja kutuambia one term? Wanabeba watu kutoka Nairobi, wanabeba watu kutoka hapa Murang'a, wanacheza Kisii, wanasema ni Wakisii. Wakisii hawako kwa ile rally bwana Spika. Wakisii walikuwa wanalima vitu zao, wanaenda kwa shamba. Wale ni watu wa Gachagua walikuwa wamejaa. Thank you very much.
Haya.
Thank you very much.
Hata haraka haraka.
Ambaye ndo alikuwa deputy wa nani wa Gladys Wanga. Unaona, mimi nataka niseme hivi. Hata kuresign kwa Magwanga hakuna mahali crack yote ameacha hapo hivyo. Kwa sababu Gladys Wanga ni Iron Lady. Gladys Wanga yeye ni mtu anajielewa vizuri. Gladys Wanga ni mwanasiasa. Gladys Wanga yeye hata mpaka mwenyewe anasema hata alikuwa amechoka. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Leo nataka niambie watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza. Vice President wa kwanza Kenya alikuwa nani?
Uhuru Kenyatta.
Alikuwa Oginga Odinga. Saa hii sasa nyama imeshafika kwa mdomo yenu, tena mumeanza kuirusha huko. Gladys Wanga saa hii ndio hii ameangalia dirisha ya kukuwa vice president. Mumeanza kupiga Gladys Wanga. Sasa tunawauliza mnataka nini? Ukiangalia kina Otio, kina Wandayi mnawapiga. Ukiangalia kina Mbadi mnawapiga. Mnataka aje?
Na ukiwa mtata.
Mnataka aje? Mimi nataka niseme hivi. Kama umeshaona kama unajaribu kuzika nyota ya Gladys Wanga, hautaweza. Hautaweza. Maana Gladys Wanga hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anapenda Gladys Wanga. Maana ule ndo mama ambaye alikuwa amejitolea. Angalia anang'ang'ana na wanaume wangapi? Anang'ang'ana na wanaume wangapi? Alafu unakuja kusema ati Gladys Wanga hawezi kuwa vice president. Huyo ndo atakuwa vice president wa kwanza mwanamke katika taifa la Kenya. Mimi nawaambia hivyo kwa sababu nyinyi bwana, hii mnaangalia mkicheka cheka. Gladys Wanga yeye ni mtu ambaye anajua chenye anafanya. Na Gladys Wanga huyu ndugu yetu Boyd Were, Gladys Wanga alimkampenia peke yake na akachukua hiyo kiti. Sasa unataka kuja kusema Gladys Wanga ati hawezi. Gladys Wanga anaweza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Muachane na Gladys Wanga. Gladys Wanga mimi niko na imani anaenda kukua makamu wa rais 2032. Wana ni 2027. Anaenda kuchukua mahali pa Kindiki. Anaenda kuchukua. Kwa hivyo nikimalizia nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Matiang'i.
Matiang'i amesema ati yeye akiwa Minister of Education alilinda mtihani, na anasema saa hii Ruto amepanga kumuibia mtihani, kumuibia kura. Sasa mimi nauliza Matiang'i, ni kura gani hiyo ama ni kura ngapi hizo zenye Ruto amepanga kukuibia? Na tumeshafika kwa uchaguzi yenye Matiang'i anasema anapanga kuibiwa kura. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Matiang'i hana chochote. Matiang'i aenda jaribu kusimama women rep. Aenda jaribu kusimama women rep. Siogopi kukwambia, enda ujaribu usimame women rep Matiang'i. Wewe hauwezi. Na mimi nakuambia koma Simba Arati. Koma, koma Simba Arati bwana. Mkome kabisa. Mkome kama vile ulikoma nyonyo ya mama yako. Koma Simba Arati. Huyo ni ndume, huyo ni mwanaume. Atakufyeka mapema. Angalia, angalia, angalia Ruto ameshachukua by election nne. Na mnasema ati mtaweza Ruto. Hamtawezana Ruto. Ni kama hapa Nairobi. Jalango, tisho tosha.
Pale Central kuna mchezo. Pale Central tunafaa tuweke multibet. Hawa watu wetu kutoka Luo Nyanza, mkae kwa Ruto na mkae pande hii yetu. Juu saa hizi tunasikia pale Mount Kenya wanatuambia wao ni one term. Watu kiti viti zinaenda kwa two term. Mimi nataka kusema hivi. Kama tutachukua huu uongozi, lazima tukae na watu wa Luo Nyanza tu protect huo uongozi. Juu hao watu wa Mount Kenya hatuwezi waamini tena. Wako hivi, wako pande mbili. Wako pande ya Ruto na wako pande ya United Position, United nini? Opposition. Mimi nataka kusema hivi. Twende kwa hii maneno ya Mangwanga. Tumeona uongozi kwa wanawake ni vibaya sana. Tuanze pale na Tanzania, penye Suluhu alifanya. Tukuja hapa Machakos, Wavinya Ndeti alifinya kijana wetu Sami Kioko hataki kumlipa. Twende pale Kirinyaga, Waiguru aliiba pesa NYS. Twende Nakuru, Susan Kihika alizalishwa na mzungu kule USA. Twende pale Homa Bay kwa Gladys Wanga. Ati Mangwanga akienda choo lazima apitie kwa ofisi ya nini Gladys Wanga. Amwambie nimeenda choo. Hapana. Naongea hii ni Kenya, hii ni democracy. Naongea kila mahali.
Uko sawa.
Mimi nataka kusema hivi.
Continue.
Mimi nataka kusema hivi. Sisi hatutaki nini ukiritiba kwa uongozi. Gladys Wanga unataka kuwa DP wa Kenya na kwako imekushinda. Au kama utakuwa DP wa Kenya, hatunasema ng'ombe ikatwe katikati. Ng'ombe ya nani ama ng'ombe yako ndio unataka ikatwe katikati? Gladys Wanga. Alafu juu ya muda naona speaker ananiguza. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Babu Owino lazima aende nini? Aende Kisumu. Na wakati Babu Owino anakuja Kisumu, kama mtaki kwanza mrudi South Sudan. Akitoka mrudi Kisumu. Kenya ni ya kila mtu. Si ati mna nini? Mnaambia Babu Owino mahali atakanyaga na mahali hafai kuenda. Kama mtaki kuona Babu Owino, kwanza muende South Sudan kidogo, mkisikia babu ametoka mrudi kwenyu Kisumu. Alafu juu ya muda, mimi nataka kusema hivi.
Wewe ongelea Kalonzo.
Wewe tulia nani baba Odo? Nakuletea swale. Tulia. Nakuletea swale. Sasa nataka kusema hivi. Kalonzo kama our kingpin umetuangusha. Tumeona Mkisii anaokoa Mkamba pale Uhuru Park. Huyo Mkisii anapea Mkamba wetu fare aende nyumbani. Kalonzo Musyoka, nimengoja uongee. Hatujaona mahali umeongea.
Time, baba.
Alafu Kalonzo Musyoka unafaa ukae kama kiongozi. Wakamba hapa Jacaranda walala nje kama yule ya UDA. Asanteni sana.
I'm coming MCA Kajulu Ward. Mimi chenye nataka kusema, hii Kenya kila mtu ako na right ya kuenda mahali popote anataka. Hakuna mtu mwenye ako na power ya kustop mtu kuenda mahali popote. Kama Babu na Sifuna wanataka kukuja Kisumu, wamekaribishwa. Mimi kama regional chairman wa Kisumu nawakaribisha, na mimi ndio naenda kuorganize hiyo nini kukuja kwao huko Kisumu.
Nini hiyo?
Alafu ya pili nataka kuongea juu ya 10 point agenda. Sasa hii imebaki up to 7 ndio hiyo nini iishe. Na hii 10 point agenda Ruto alisign na Raila. Na Ruto hajakuwa very specific, hizo vitu hazijatimizwa hadi saa hii. Sasa sisi tunasema ya kwamba kama hakuna 10 point agenda, hata hii mambo ya broad base ni null and void. Asanteni sana.
Unaweza maliza.